Kutoka labda huko magharibi ya mbali, labda ungemtaja hata Fernandes, ungemtaja Ronaldo, kumbe unamtaja Nyoni. Nyoni wa hapa hapa, huyu ni Mako, ni watu kutoka Songea hapa, yani Iringa na ile Songea ni pua na mdomo, tena ni watani zetu. Kwa hiyo huyu Nyoni na Isa alitoka kwenye watoto wa Mudi, si ndio hivyo? Kwa watoto wa Mudi mbili, si ndio hivyo? Kwa hiyo huyu ana maajabu yoyote bwana, fui dafu bwana, mimi na Pacome bwana. Alafu ukija kwa upande wa Sadek Kaze, nikifuta picha kwenye mechi kama kadhaa kama mbili au tatu kashacheza. Yani kutoka Yanga sasa. Huku Yanga kipindi cha nyuma alikuwa kocha mkuu. Lakini baada hapo tulipoona kocha mkuu haumfai, na ndio maana ukiangalia zile mechi ambazo alikuwa anaachiwa akiwa kocha msaidizi zilikuwa zinamsumbua Yanga. Sisi tukicheza mechi akiwa ameachiwa na Profesa Nabi, watu tukifika uwanjani mechi akiwa ameachiwa Kaze, watu tunakamata mapupu na mnaona mama yangu mpira gani watu uelewi elewi. Unaona bana, lakini tunapata ushindi hivyo hivyo kutoka tulikuwa na wachezaji wazoefu. Lakini tunaona sasa baada ya kuondoka, baada ya kuja kuondoka na Profesa Nabi, baada ya kuja sasa mwenye mpira wake pila Argentina, pila nani, pila Gamondi.
Toa mic yangu.
Unaona ni jinsi gani pila unaopiga sasa hivi. Mimi kwanza kwenye klabu bingwa tumeanza na dhidi ya Djibouti, tumemdunda mbili, tukaja hapa tukamdunda tano kwenye ligi kuu, nimetembezea kichapo KMC kala tano na huyu JKT mjenga matofali nimemlamba tano.
Toa mic yangu, toa mic yangu. Toa mic.
Akija kwenye mchuano klabu nilocheza juzi juzi nimemlamba mbili, na msubiria hapa naje nimlambe tena tano zingine. Kwa hiyo unaona jinsi gani huyu Sadek Kaze naweza nikamfananisha na mtu alotoka form 4 akaenda chekechea tena kwa kumpendelea.
Kaze huyu, Kaze huyu.
Sasa hivi Yanga wewe mpaka sasa hivi Yanga hiki ni chuo. Ukiangalia watu wote waliotoka Yanga uangalie mpaka sasa hivi wote wanafulafula tu. Ukimwangalia Feitoto aliotoka Yanga, mwangalie sasa hivi anabaki kufunga madishi mpaka sasa hivi anaomba samani. Sijui anataka kurudi Yanga, sema anashindwa kutamka tu. Lakini mpaka sasa hivi anaiomba Yanga radhi kwamba inamuomba sijui tumsamee ili acheze mpira, lakini haieleweki sasa. Lakini sisi tulimwambia Feitoto kwamba unatoka chuoni Yanga unaenda darasa la kwanza ambao ni Azamu. Biashara washaisha, wewe unang'aa kwa ajili ya kina Aziz Ki, unang'aa kwa sababu ya kina Kisinda, unang'aa kwa kina Mayele, unang'aa kwa sababu ulikuwa na maprofessional, ndio maana mpaka wewe ulikuwa unaitwa Ronaldo mdogo. Lakini huko ulikokwenda huko kama umeenda kujichimbia shimo akabishi. Yule pale Stephen Ombaradhi. Kwa Kaze naweza nikasema katoka kwenye timu kubwa kaenda timu ndogo. Hiyo ndio maana nimekwambia.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Kaze kaya kanyaga.
Yaani Kaze kaingia mtumbwi wa vibwengo kule alikokwenda na Mungu, naweza nikasema kule kaenda choo cha walemavu. Nasema Kaze kapotea. Yaani bora angeenda timu yoyote, bora hata angeenda timu ya nje. Haiwezekani utoke Yanga uende na Mungu. Toka Yanga nenda labda TP Mazembe, toka Yanga nenda labda nenda nani labda El Merreikh, toka Yanga nenda Kaizer Chiefs kama alivyofanya Profesa Nabi. Unatoka chuoni unarudi darasa la kwanza chekechea na Mungu. Timu ipo kama maembe, msimu huu ipo, msimu ujao hamna. Wai jamani eh? Hii Yanga ni chuo. Ukiangalia hata kwenye msimamo wa vilabu barani Afrika, Yanga kwenye top scorer vilabu vipo 50, Yanga iko nafasi ya pili kwenye vilabu.
Ah, uto.
Sasa ndugu yangu unabisha nini? Kwani wewe utembelee kwenye akaunti ya Kafu ya vilabu 50 barani Afrika, Yanga ipo nafasi ya pili, na ninavyokueleza nimekwambia iko nafasi ya pili baada ya kumdunda El Merreikh.
Sio ya tatu tena.
El Merreikh ni moja kati ya timu kipindi cha nyuma ilikuwa inatusumbua, na ndio maana El Merreikh baada ya kuona Sudani kula kueleweke eleweki, maana kule kwake kila kichungulia anaona atakuja kunilamba saba hao, atanizalilisha mbele ya wazazi, ndio kisa cha kukimbia kuja Rwanda. Unaona sasa ni tumekutana wageni watupu pale Rwanda, unaona nilivyomlamba mbili pale. Na siku zote si ni kawaida yetu kumlamba mtu nyumbani kwake mbili, kuja hapa tunamkuja kumlamba na kitu cha 5, ni kawaida yetu sisi. Kwa hiyo baada ya kumlamba El Merreikh ambaye alikuwa anaonekana ni kigongo, mpaka mzungu amesema what this is Yanga. Unaona anasema Yanga ni hatari.
Mzungu.
Mzungu anakuambia what this is Yanga, yani memlamba huko maga kwa kina Putin huko kuna mzungu anaambia kwenye comment, amecomment pale baada ya Yanga kumlamba mtu mbili ugenini, mzungu akacomment what this is Yanga.
Mzungu yupi huyo?
Unaona yani Yanga inashangaza ulimwengu na kumlamba El Merreikh. Sasa kama mzungu mwenyewe anasema very good very good Dar es Salaam Yanga African, atakuja na Mungu huyu mlima nini, mlima korosho na ngoja nikunyole.
Bwana, tuje hapa kimataifa. Mlirudi, mmeikanda kama ambavyo unasema El Merreikh.
Wangu mtego
Mechi ya marudiano dhidi ya El Merreikh wanaofuata hapa Dar es Salaam katika dimba la Chamazi Complex. Bwana, El Merreikh wamepania, wamekwambia ya kwamba tunaenda kupindua meza nyumbani kwao. Wanakuja kupindua meza, wanasema hivyo.
Unajua ndugu yangu bwana, kuna vitu vingine kwa taarifa hizi hizo post ulioiona wewe, mimi naona kidogo ulikuwa umefumba macho. Kuna post leo imepostiwa, El Merreikh wameomba CAF Kwamba bwana tunaomba hata hiyo mechi Yanga muwape pointi 3. Sasa tuwezi kuja huko shehe. Maana wakikumbuka Djibouti kilichomkuta ugenini, tumemlamba 2. Baada ya kuja hapa tumemlamba 5, kitu cha 5. Sasa El Merreikh baada ya kumdondoshea convoy ile, anakwambia yani akianza convoy tu ya mashabiki ugenini tumejaza uwanja, injinia kujumua ule uwanja wote wa Pele pale Kigali. Nasikia El Merreikh kaandika barua CAF kule, anasubiria kujibiwa tu. Akijibiwa akasema go ahead, kwamba msiende Tanzania, wanaweza asije. Kwa sababu anakwambia Yanga ile isiponipiga chuma 7 uzungu anaita G7. Eh bwana, nimekaa pale. Yanga sasa hivi ni tishio. Yanga kuanzia kwenye ligi, vilabu barani Afrika ni hatari, kuanzia upande wa mashabiki, kwa viongozi, kwa wachezaji, tumekuwa ni bora kila idara. Nakwambia hivi, El Merreikh akija kukanyaga labda asije. Akija kikanyaga hapa hapa hapa, hatua makundi na kwenda kufuzu nikiwa na magoli kama si chini ya 7 nikijumlisha na zile 2 kule 9. Kwa sababu mpaka sasa hivi tushajitenga. Msiba Zambia, furaha Rwanda. Rwanda tunaileta mpaka hapa, tunaendeleza zile furaha zetu. Lakini sisi hatupo kama Azamu. Azamu kadundwa kule kuja hapo akaja akamsindikiza akamwacha mbele ya wazazi. Baba sasa hivi anauza askrimu, anafunga madishi. Simbilisi na yeye jamaa wale wameposti kule. Wanasema kwamba huyu itakuwa tumwache huku huku Zambia. Lakini mtoto huyu nimeona nikimwacha humu ndani kwenye kutoka atakuwa msumbufu. Sasa naona bwana nimsindikize mpaka kwa wazazi wake huko Tanzania, niende nikambwagilie mbali. Sasa siku zote Azamu na Simba, hawa watoto wa Mudi ni pipa la mfuniko. Sasa Azamu mfunga madishi kemu Azam Kola kashatangulia yuko hapo umembwaga hapa mbele ya wazazi. Sasa huyu muuza mwaneji na yeye anakuja kumbwaga na anamwacha papa. Hatua makundi kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Mimi nafasi kubwa. Yaani yule Simbilisi ana nafasi finyu. Ila mimi Simbilisi kama ataingia kwenye hatua makundi, labda makundi ya WhatsApp, lakini sio kwenye klabu bingwa, labda makundi ya WhatsApp. Hebu angalia mpaka sasa hivi wale wasemaji wale washachanganyikiwa tayari. Yule Ahmed Ally amepata matokeo kule, unaambia wachezaji mpaka wachezaji, viongozi, mashabiki hawajalala kule. Unaambia baada ya ule mpira kuisha kule, lile falana polisi kipenga. Naambia wameingia kwenye magari kama mbuzi waliojeruhiwa, wamerudi Tanzania siku kwa siku. Alafu yule Ahmed Ally kachanganyikiwa na matokeo, anakuja kuposti, anakuambia Yanga yatelekezwa. Yanga yatelekezwa. Sisi baada ya kupata yale matokeo, kwanza Kagame akatukaribisha twende tukale pilau Ikulu.
Ah, utopolo.
Mimi nimeenda kula pilau na Kagame mimi.
Eh?
Mimi nimeenda kula pilau na Kagame, sisi tumetoka asubuhi kule bwana. Na wakati watoto tumetoka usiku usiku. Sisi tulikuwa tukiteremka njiani mashabiki wanatusimamisha. Kuleni bia, kula nyama mbuzi, kula nyama choma hapa. Tunasimamisha njiani.
Unakula bure.
Tunakula bure, yani watu njiani humo. Tulikuwa tunakunywa, tulikuwa tunakula, tulikuwa tuna yani vyakula vya kumwaga.
Kwa hiyo kwani utopolo na wewe unakunywa?
Unaona? Mimi kuna muhee yoyote yani nikaribisha siku moja uone balaa lake.
Eh. Ah, kwa unakunywa nini? Maji, soda au vitu vile vyetu?
Nimekwambia nakunywa pombe pia sio Wanzuki kama Ahmed Ally. Maana Ahmed Ally mpaka anamtamka maneno kwamba Yanga atelekezwa. Ahmed Ally kashakunywa mkangafu na Wanzuki ndio maana anamtoka tu. Hivi nimekwambia Ahmed Ally, unajua yani mpaka mtu anapost anasema Yanga atelekezwa.
Almediali anakunywa?
Ni kwa kule Iringa kule. Huyo kashakunywa mkangafu Wanzuki na kangala kashalewa huyo.
Eh?
Sasa Yanga yatelekezwa. Hivi Engineer Hersi kajitolea kalipa uwanja ule wa Pele Kigali pale.
Mm.
Kile kiingilio cha mzunguko kule 13,000 mzunguko huo. Na kati Chamazi hapa inakuwa 5,000, lakini kule 13,000 kija kibongo bongo ni